Nchini Tanzania na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa habari sahihi na za kweli, pia ni habari zenye uwiano. Miongoni mwa nyenzo kwenye sheria ni utaratibu wa ithibati kwa waandishi wa habari na watangazaji unaosimamiwa na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, na utaratibu huu umeanzishwa ili kutambua rasmi wataalamu wa habari, kusimamia viwango vya kitaaluma na kujenga tasnia ya habari yenye weledi, uwajibikaji na uaminifu kwa jamii. Anataka tuzungumze kidogo tu kwamba kuna chombo ambacho kimeundwa kuna vyombo kama vitatu ambavyo vimeundwa kwenye sheria hii. Kwanza kuna Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, lakini pia kuna kitu kinaitwa Baraza Huru la Habari, lakini pia kuna kitu kinaitwa Mfuko wa Mafunzo, Media Training Fund. Na sasa kwa leo tutazungumza tu Bodi ya Ithibati kidogo kabla ya kwenda ule kueleza umuhimu wa ithibati. Hii bodi inafanya kazi zake kwa mujibu na misingi ya sheria ya huduma za habari ambayo ilitungwa mahususi kwa ajili ya kukuza taaluma ya habari na kuweka mifumo ya uwajibikaji katika vyombo vya habari. Na kwa mujibu wa kifungu cha 12, bodi ni chombo cha kisheria chenye uwezo wa kushtaki, kushtakiwa, kumiliki mali na kutekeleza majukumu yake kwa jina lake. Kwa hiyo ni chombo kinachojitegemea ambacho tunasema ni chombo hodhi kwa Kiswahili sahihi. Ni chombo hodhi au kwa Kiingereza a body corporate. Kwa hiyo ni chombo kinachojitegemea, kinaweza kushtaki, kinaweza kushtakiwa au kinaweza kumiliki mali na kutekeleza majukumu kwa jina lake. Kuna muundo pia wa bodi. Kwa mujibu wa kifungu cha 12 hiyo bodi ina wajumbe, inatakiwa kuwa na wajumbe 7. Kuna mwenyekiti ambaye anatakiwa kuwa mwandishi wa habari mwenye ithibati na uzoefu wa hali ya juu, na kwa sasa mwenyekiti wetu ni Mzee Tido Mhando. Kuna mkurugenzi wa idara ya habari, kuna katibu wa Baraza Huru la Habari, kuna mwakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mwakilishi kutoka taasisi ya elimu ya waandishi wa habari na wawakilishi wa vyombo vya habari vya umma na binafsi. Uteuzi wa wajumbe, bodi kama nilivyosema na wajumbe 7 na walishateuliwa na waziri na wanaendelea na kazi zake, na bodi hii ilizinduliwa tarehe 3 Machi 2025 na aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi. Siku hiyo ilikuwa siku ya uzinduzi, na nafahamu kuna baadhi ya watu walikuwepo siku hii kwenye uzinduzi wa bodi. Pia kwa mujibu wa sheria kifungu cha 13 cha sheria, bodi ina wajibu au majukumu ambayo yameainishwa kwenye sheria. Jukumu la kwanza kabisa ni kutoa ithibati na vitambulisho vya waandishi wa habari. Ni jukumu ambalo sasa tulilianza tangu mwaka jana mwezi wa 5 nadhani. Tumeshafanya kazi hiyo, lakini pia kuna jukumu jingine la kusimamia maadili ya taaluma ya waandishi wa habari, lakini pia kuna kuhakikisha viwango vya kitaaluma vinafuatwa. Lakini jukumu lingine ni kuishauri serikali kuhusu elimu na mafunzo ya waandishi wa habari, kuweka viwango vya mafunzo kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Lakini pia kuna kazi ya kutunza daftari rasmi la waandishi wote wenye ithibati hapa nchini. Pia bodi imepewa mamlaka ya kisheria. Ina mamlaka kadhaa ya kisheria ambayo ukisoma sheria utakuta mamlaka ya kwanza ina mamlaka ya kuunda kamati mbalimbali, lakini pia kuna mamlaka nyingine, hii najua watu hawataipenda sana, kumsimamisha au kumfuta mwandishi kwenye daftari la waandishi wenye ithibati endapo atakiuka maadili. Najua hili watu wengi hawatalipenda sana, lakini lipo kwenye sheria na tunaendelea kusimamia. Lakini pia kutoza fine kwa ukiukwaji wa masharti pamoja na kuweka ada za ithibati. Kwa hayo ni mamlaka ambayo bodi imepewa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari. Sasa kuna utaratibu ambao upo ili mtu apate ithibati, anatakiwa afuate utaratibu gani? Kwanza kusoma kifungu cha 19(1) cha sheria kinaeleza wazi kabisa kwamba hakuna mtu yote anaruhusiwa kufanya kazi za uandishi wa habari isipokuwa mtu huyo amepewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Lakini kwanza atatakiwa kuwasilisha maombi kwa bodi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, na kwa sasa maombi yanatumwa kupitia mfumo wa kidigitali. Mfumo wa kidigitali unaitwa Tai Habari. Baada ya kuthibitishwa, mwandishi atapewa kitambulisho cha uandishi wa habari na ataendelea kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kupata changamoto yoyote.
Wangapi wana ithibati? Au waandishi wa habari wote tunyoshe mikono, maana najua kuna wamiliki na wadau wengine. Waandishi wa habari wote tunyoshe mikono. Wangapi wana ithibati? Ambao hawana ithibati washushe mikono. Mbona tunyoshe wote tena? Ambao hawana ithibati washushe mikono. Ambao hawana ithibati wanyoshe mikono. Ambao hawana. Bado tunao ambao hawana ithibati na mnafanya kazi. Naam? Basi tutaelezana baadaye kidogo. Kwa hiyo kuna mfumo huu unaitwa Tai Habari ambao tulitengeneza kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao eGA, ambapo waandishi wa habari sasa kwa sasa popote alipo, akiwepo kijijini, akiwepo wapi, anaweza kujisajili kwenye mfumo huu na mchakato ukaendelea na akapata kitambulisho na akapata ithibati. Lakini baada ya mchakato wa kuthibitishwa vyeti vyake vya kitaaluma na masuala mengine, anaweza akakamilisha taratibu zote na akapata ithibati. Sasa wanaostahili kupata ithibati ni akina nani? Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya kanuni za sheria huduma za habari za mwaka 2017, makundi yafuatayo yanastahili kupewa au kuomba ithibati. Kwanza ni waandishi wa habari wa kitaaluma ambao kuna wahariri, waandishi, wapiga picha, watangazaji, watayarishaji wa habari ambao tunasema news producers, lakini waandishi wa habari za kigeni na wanafunzi wanaosoma masomo ya uandishi wa habari au mawasiliano. Sifa za kupewa ithibati ni zipi? Lazima kuna sifa za kitaaluma. Kuna sifa za kitaaluma kwa waandishi wa habari wa ndani. Kwanza kabisa mwandishi lazima awe na stashahada au shahada ya uandishi wa habari au taaluma inayohusiana kutoka taasisi inayotambuliwa. Lakini pia awe na shahada ya taaluma nyingine yoyote, lakini pia awe na stashahada au elimu ya juu ya masomo ya habari. Sasa hii kigezo cha pili hiki, mtu anaweza akawa mwanasheria, anaweza akawa daktari, anaweza akawa injinia, lakini ili upewe ithibati lazima uwe na diploma ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tunasema unakuwa na taaluma nyingine, lakini lazima pia uwe na taaluma ya uandishi wa habari ya kuanzia ngazi ya diploma au ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo nalo pia kuliangalia, kwa sababu tulikuwa tumepata changamoto wakati wa kusajili. Mtu wa mitambo naona kidogo unanibania kidogo, au upendi ithibati na. Kwa hiyo hii sifa ya pili, unaweza ukawa na taaluma nyingine, lakini pia lazima uwe na taaluma ya habari kuanzia ngazi ya diploma. Kwa hiyo ni muhimu pia tukalifahamu hilo. Mahitaji ambayo yanahitajika, mwombaji anatakiwa kuwasilisha kwanza barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri au chombo anachofanyia kazi, nakala zilizothibitishwa za vyeti vya taaluma, kuna picha, lakini uthibitisho wa malipo ya ada ya ithibati kama ilivyoainishwa kwenye jedwali la ada ambalo liko kwenye kanuni za sheria. Sasa nakala zilizothibitishwa na vyeti vya taaluma ambao tunapata changamoto kidogo, kwa sababu anayepaswa kuthibitisha vyeti ni nani? Kwanza anatakiwa kuwa aidha mwanasheria, tunasema notary public, au kamishna wa viapo, au chuo ulichosoma. Wale ndio wanaweza wakathibitisha kwamba hicho cheti ulichokiweka kule ni cheti halisi. Lakini pia kwa sasa kuna taasisi ambazo zinasimamia elimu, kuna NACTVET, lakini pia kuna TCU. Kwa hiyo ili kuthibitisha kwamba kweli mtu alienda shule, lazima pia tupate uthibitisho kutoka, kama amesoma katika ngazi ya diploma au ngazi ya kati, lazima tupate uthibitisho kutoka NACTVET, na kama amesoma kwa degree lazima pia tupate uthibitisho kutoka TCU. Kwa hiyo hivyo ndio. Kwa hiyo tulikuwa tumepata changamoto, lakini nitazieleza baadaye. Lakini pia uthibitisho wa malipo kwamba amelipia ada ya ithibati. Kuna issue ya wanafunzi pia. Wanafunzi wanapewa ithibati, lakini tunasema ni temporary accreditation.
Mwanafunzi anayesoma masomo anaweza kupewa ithibati ya muda kwa madhumuni ya mafunzo kwa vitendo. Kwa maana huyu mtu atatakiwa kuwasilisha kitambulisho cha mwanafunzi, barua ya utambulisho kutoka chuo au taasisi husika, barua kutoka chombo cha habari kinachompa mafunzo husika. Na hapa tumekuwa tukipata changamoto kwa kuna taarifa nyingi ambazo sio sahihi, kwamba mtu anaenda kurejista tu chuo basi anataka apewe ithibati, kitu ambacho sio sahihi. Unapewa ithibati ule muda ambao unakwenda field kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kwa ule muda ambao unapewa mafunzo kwa vitendo ndio huo, kama ni miezi miwili au miezi mitatu kulingana na utaratibu wa chuo husika, ule muda ndio unapewa ithibati ya muda, ndio maana inaitwa temporary accreditation. Muda wa kitambulisho press card kwa sasa ni miaka 2. Kwa hiyo ukipewa kitambulisho mwaka huu tarehe ya leo, basi miaka 2 baadaye ndio unatakiwa kuhuisha hicho kitambulisho chako. Na kitambulisho kipo kinaonekana kwa namna hiyo. Kuna QR code pale kama unataka kuthibitisha, kuna app ambayo unaweza kuthibitisha kwamba hiki ni kitambulisho sahihi. Kwa hiyo ukiskani hapo utajua kwamba kitambulisho ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo ni utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo kinaonyesha jina, chombo cha habari unachofanyia kazi, nafasi yako, tarehe iliyotolewa na tarehe ya kuisha muda wa kitambulisho. Nitaka nijue tu takwimu mpaka sasa. Kuna takwimu zilitolewa jana hapa, nitaka tuzirekebishe kidogo. Zilikuwa na makosa kidogo. Maombi ambayo tumepata mpaka sasa ya kuomba ithibati ni maombi 3900, lakini kati ya 3900 tumeshatoa vitambulisho 3200. Kwa wao wengine bado wako kwenye mchakato wa kupewa. Kuna watu ambao wanahitaji mchakato wa kuthibitishwa na mambo mengine. Kuna waandishi wa habari za kigeni pia nao tunawapa vitambulisho wakitoka nchi mbalimbali kuja kufanya kazi za kihabari hapa, lazima pia tuwape vitambulisho. Sasa umuhimu wa ithibati kwenye sisi kama waandishi wa habari na watangazaji, umuhimu wake ni nini? Kwanza, ithibati ni nyenzo muhimu ya kisheria inayolenga kulinda weledi wa taaluma ya habari hapa nchini. Hilo ni umuhimu wa kwanza kabisa, kwamba ni nyenzo ya kisheria inayolenga kulinda weledi wa taaluma ya habari hapa nchini. Lakini ithibati inachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha maadili, uwajibikaji miongoni mwa watangazaji na waandishi wa habari. Ukiwa na ithibati ni rahisi pia kuzingatia maadili, lakini pia sisi kama wasimamizi tunaweza kufuatilia kujua unazingatiaje maadili. Lakini kwa upande wa maslahi ya umma, ithibati ni chombo muhimu cha kulinda haki ya wananchi kupata taarifa sahihi za kweli na zenye uwiano. Na tunajua mtu akiwa na maadili lazima atafuata utaratibu huu. Lakini ithibati inamlinda mwandishi au mtangazaji wa habari katika kutekeleza majukumu yake ya kitaaluma. Lakini pia ithibati ina mchango mkubwa katika kuimarisha uaminifu wa vyombo vya habari. Chombo cha habari kikiwa na waandishi wa habari ambao wana ithibati, ni rahisi sana chombo hicho kuaminika kwa jamii. Naona teknolojia imevuruga mambo hapo. Kuna changamoto ambazo tunazipata kwenye kutoa ithibati. Changamoto ya kwanza, kuna mabadiliko ya teknolojia, ya haraka ya teknolojia. Mabadiliko haya yanaleta changamoto kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi. Kwa mfano, kuna waandishi wa habari wa kidigitali, kuna mambo ya bloggers na content creators. Haya mambo yote yameletwa na teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji tafsiri pana zaidi ya kifungu cha 3 cha sheria ambacho kinaelezea mwandishi wa habari ni nani. Changamoto nyingine tunakumbana ni uelewa mdogo wa sheria na kanuni. Kama nilivyouliza hapa, watu wangapi wamesoma sheria wanaijua? Wengi inaonekana hawajasoma. Kwa hiyo ni changamoto. Kama hujasoma sheria pia ni changamoto ya kuweza kuelewa nini kinakuhusu kwenye sheria hiyo. Lakini pia kuna mtazamo hasi wa wadau kuhusiana na masuala ya ithibati. Watu wengi, baadhi ya watu hawaipendi ithibati, hawataki kuisikia, lakini hawataki kuisikia kwa sababu tu pengine hawana sifa au wana mambo yao binafsi. Kuna magrupu mawili, kuna grupu la waandishi ambao hawapendi ithibati, lakini kuna grupu la wamiliki wa vyombo vya habari ambao hawapendi ithibati, kitu ambacho kidogo kinaleta changamoto.
Kutokana na umuhimu wa ithibati, katika bodi imejipanga kuendelea kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari na wadau wote wa habari ili waweze kuelewa umuhimu wa masuala ya ithibati. Na katika kuhitimisha, labda niseme tu kwamba niliposema ithibati inamlinda mwandishi wa habari, kuna scenario tulipata. Kuna mwandishi mmoja wa habari alikamatwa, nadhani Shinyanga, alikamatwa na kiongozi wa serikali. Sio hakukamatwa, ila alitishiwa kwamba leo utaweza kutalala nyumbani kwako, lazima ukamatwe. Akampa oda OCD amkamate mwandishi wa habari, na alitoa oda ile kwa sababu alitoa habari ambayo inamhusu huyo kiongozi wa serikali. Sasa bahati nzuri akatoa taarifa kwa viongozi wake, wakatupigia sisi ikabidi tuongee na mkuu wa mkoa kupata ufafanuzi. Baada ya kuongea naye, ikaonekana mwandishi zile taarifa alizozitoa ni za kweli, kwa sababu alitoa kile kitu ambacho kweli kimetokea kwenye mkutano. Basi tukamshauri kiongozi wa serikali kwamba bwana, sasa tunaomba hii habari ni ya kweli. Sasa kama ni ya kweli, ukianza kumtishia tena mwandishi wakati kitu cha kweli inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tukaelimishana pale, akaelewa, na baadaye yule mwandishi hakukutwa na hilo janga ambalo lilitaka limkute, na akaendelea na kazi zake, na mpaka sasa ni marafiki, wanaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo tutafanya hivyo kama tunakutambua na wewe ni mdau wetu na umepewa ithibati. Kama huna ithibati, inakuwa ni ngumu sana pia kukutetea wakati unafanya kazi zako za kihabari. Mtunza muda naona amekuwa.